Bitaqwa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahusia masahaba, anaambia nawahusieni juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutana na sahaba Muadh ibn Jabal, anamwambia ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo takwa Allah itapatikaniwa katika maisha yetu, iwapo takwa Allah itapatikaniwa katika jamii zetu, itakuwa ni sababu ya kusuluhisha matatizo mengi zaidi. Hata zile familia ambazo kwamba zina migogoro, mbali na mume na mke waliooana, unasikia kwamba huyu hazungumzi na baba yake, huyu hazungumzi na mjomba yake, sijui nini, mambo mengi katika familia, ukosefu wa takwa Allah. Lau kwamba takwa Allah inapatikaniwa katika maisha yetu, katika familia zetu na katika jamii zetu, mambo mengi kabisa yatakuwa ni yenye kusuluhishwa. Hii corruption ambayo kwamba imo na inaendelea katika nchi na inatangazwa katika vyombo vya habari, corruption ambayo kwamba iko wazi kabisa, suluhisho kubwa kabisa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kwamba watu wanamwogopa Allah, tungekuwa tumetatua matatizo mengi. Na huu ndio wasia ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akawaeleza watu wote, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha, enyi muliomuamini Allah, pamoja na imani zenu muogopeni Allah. Usisitizo, mahimizo, makumbusho. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Aya nyingi kabisa katika Qur'an zinasema, enyi mulioamini, enyi Waislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na enyi wanandoa muliomo katika ndoa, mabibi na mabwana, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo ucha Mungu utapatikaniwa, itakuwa tumesuluhisha matatizo mengi katika ndoa zetu. Hutasikia kwamba huyu anamtusi mwenzake, anamwogopa Allah, atamtusi vipi? Hutasikia kwamba huyu anamnyanyasa mwenzake, hutasikia kwamba huyu yuaenda kinyume na vile walivyokubaliana. Mwingine ukumuuliza shida yako ya ndoa ni nini, anasema huyu mume ana tabia sana ya wanawake wa nje. Ni kwamba